Maana sio tatizo Mangungu, sio tatizo nani Tayageni, umeelewa vizuri? Tatizo Mo. Ila hawa wanataka watoke na Mangungu, wakae wao na wao wale mpunga sasa. Wale mpunga sasa. Ndio mikakati iliyokuwepo. Kuna mtu wao wamemwandaa mwenyekiti pale Simba, nakupa hiyo nyeti hiyo.
Mpya sasa huyo.
Huyo mpya huyo.
Mpya.
Huyo mpya huyo. Umeelewa vizuri? Wamemwandaa pale awe mwenyekiti. Yaani wanataka vuguvugu, huyo atoke Mangungu ili wamweke yule mtu wao mwingine akae pale. Bu, huyu ndo wameshikana wazee naye. Yaani huyu ndo watu wa wazee wa zamani ndo wanampigia debe huyu sasa. Wameshamwandaa. Umeelewa vizuri? Lakini tatizo sio Mangungu na Tayageni. Pale tatizo Mo Dewji. Mo Dewji ndo mbabaishaji. Mo Dewji ndo aliongopea Simba. Mo Dewji alisema nitaleta wachezaji. Sasa alisema yeye mwenyewe nitaleta wachezaji. Nitaleta, sio bodi italeta wachezaji.
Yeye mwenyewe.
Nitaleta mimi mwenyewe, nitashindana na Wali. Nitashindana na Wydad, nitashindana na Mamelodi, nitashindana na TP Mazembe. Sasa wamuulize wachezaji ndio kinaonana? Umeelewa vizuri? Alafu wanaongopewa kwamba bosi hivi hivi wewe tajiri anatoa bilioni 3. Tajiri na nyinyi mnakubali kabisa wana Simba kwamba Mo katoa bilioni 3. Hivi bilioni 3 watu wanazijua au wanaongea tu?
Wewe unataka kuniambia usajili uliofanywa na Simba bilioni 3 hazijaenda kihaki?
Bilioni haishi.
Haishi.
Bilioni 1 haishi. Ukipiga hesabu usajili ule bilioni 1 haishi. Umeelewa vizuri? Hakuna mchezaji pale milioni 400. Hakuna mchezaji pale milioni 300. Hakuna mchezaji pale milioni 200 ujue. Baba, mimi nakwambia ujue. Kumpata mchezaji mwenye milioni 300, 400, umeelewa? Unaona kina Pacome, unaona Aziz Ki yule. Sijui unaelewa vizuri? Ina maana ile ndio top class. Inabidi uwe na wale kama wale sasa, hizo mamilioni unayotaja hapo sasa. Umeelewa vizuri? Wewe huwezi kusajili Onana milioni 200 au 150 Onana. Huwezi kutoa mchezaji Rwanda ukamlipa milioni 250 hata siku moja. Uongo huo. Umeelewa? Huwezi kumchukua mchezaji kama yule Asha Maloni. Umeelewa vizuri eh?
Asha nani?
Asha yule Asha. Umeelewa vizuri? Yule Asha yule akawa ukamleta pale. Swala hilo haliwezekani. Sasa tajiri kazi yake kutweet tu. Hivi tajiri jamani, hivi wewe anakaa anasema nimetoa bilioni 3. Bilioni 3. Ni mashabiki. Yes, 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 Mo katoa bilioni 3. Hamujiulizi, hamuoni, hamtafakuri. Alafu anachongeni nyinyi, yani Mo Anachonganisha yani.
Yaani anachonganisha sasa.
Mo anachokifanya anachonganisha. Umeelewa vizuri? Anachonganisha. Umeelewa? Kaenda kuweka uwanja ule, kaita Mo Bunju Arena. Umeelewa vizuri? Kama nani sasa? Uwanja msimwandike lake sijui kadukudo sijui nani alioanza kumleteni ule uwanja, mnaenda kumwandika Mo. Umeelewa vizuri? Kama nani? Kajenga nini sasa? Alichojenga pale mpaka unamweka ule uwanja. Jina lake sasa. Jina lake. Umeelewa vizuri? Jina lake kwa sababu hata Ulaya huko tujawahi kuona jina la mtu kwanza la uwanja. Tunaona kampuni. Umeelewa vizuri? Kampuni ndio inalipa. Unapoweka Mo Bunju Arena, yani Mo unapaisha jina lake.
Kwa anataka kujikuza kwanza yeye.
Umeelewa vizuri? Yani pale kibidi na yeye analipa ule uwanja. Yani anawalipa Simba. Sasa hawa kwa ajili hawajielewi. Umeelewa? Wamefunikwa. Bosi ndo anamuona top king. Kila kitu yeye tu. Umeelewa vizuri? Sasa ndo kitu kinachowakuta. Na kitu ambacho kilichokuja Simba kuna mifumo ya uongozaji. Umeelewa?
Unataka kuniambia kauli hiyo ukimaanisha ni kwamba mzozo wote huu mashabiki kusema hivi hivi, pengine kiini cha mzozo huu ni uchaguzi mkuu uliopita? Maana kuna watu walikuwa na madukuduku hata kusema lakini hawakupata nafasi.
Unarudia?
Ina maana unataka kuniambia mzozo wote huu, ina maana kiini cha mzozo wote huu ni uchaguzi mkuu uliopita, kwa sababu inaonekana kuna watu wengine walikuwa hawajafurahishwa kile ambacho uchaguzi huu uliofanywa, watu wengine kuteuliwa kama kina Mangungu. Pengine tuseme kiini chote mpaka watu kusema tumtaki Mangungu, try again, wachezaji sijui nini nini, kiini chake ni uchaguzi mkuu uliopita.
Kiini chake hiki cha muda mrefu kabla ya uchaguzi mkuu. Sawa eh? Kwanza alitoka Mkwabi, akaja Danilage pale akakava nafasi ile kwa muda. Akasema kanteua Mo kamweka pale. Sawa. Mo kama nani? Sijui na vizuri eh? Imekuja wamefanya uchaguzi. Akaja akalikava nani? Kwanza kaanza kulikava nani? Huyu huyu. Kamaliza miaka mile minne ile. Sawa eh? Huyu Mangungu huyu. Ile amalizie pale. Akachaguliwa tena sasa. Watu walikuwa hawamtaki.
Hawamtaki.
Umeelewa? Kwa chuki tu. Sijui unaelewa vizuri. Kwa chuki. Sasa kitu kimoja kinachogharimu watani wangu au ndugu zangu hawa, katiba. Umeelewa? Inampa haki mwekezaji, yani asilimia yote.
Huku nje huku unaiona kama asilimia 49. Kwa ndani sio 49. Sijui unaelewa vizuri. Kwa ndani hakuna 49, kwa ndani kuna asilimia 51 mzima. Huku nje inasomeka 49. Sawa. Maana yake tafasiri yake ninakuja kusema kwamba ni mifumo ya Simba ndo inagharimu haya malumbano yoyote, na wakae vizuri milele na milele, watekeleze kile walichoambiwa na serikali, wasiende kwenye ujanja ujanja kuanza kuitana viongozi wa serikalini na wao wakae mwanalamu kombe mfunike. Sijui na vizuri hapa, waende kihalali, wasiende kuchupi chupi, waende katika tasmia ambayo ya soka inavyotaka, waende katika kitu ambacho soka inavyotegemea, katika kile kitu tukifanya nini ili tuende sawa sawa, waende katiba inavyotaka, waende katiba ya Tanzania, Jamhuri ya Tanzania Muungano inavyotaka, katika haki ya mwekezaji na mmiliki mwenyewe na mwekezaji. Umeelewa vizuri inataka nini? Katiba inasema ya Tanzania, mwekezaji anayekuja lazima yani kwenye kumiliki asilimia ni 49, na katika 49 hizo asimiliki mtu huyu. Mwakyembe kipindi yuko waziri wa michezo alisema, umeelewa vizuri, wasijitoe ufahamu, warudi katika klipu za mwanzo za Mwakyembe. Aliongeaga mwanzo kabisa kwamba mwekezaji hawezi kuwa mtu mmoja kwenye mpira. Aliongea hilo neno. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu alijua haya akikushika akibana peke kabana kweli. Umeelewa vizuri eh? Wewe huna cha kukuruka. Wewe bado utaona wale ndo nyago. Kwa maana hiyo ni nini? Katiba ya Simba inampa haki mwekezaji peke yake. Haimpi haki kufanya anachotaka. Ndio nilikuwa nakuja huko huko. Haimpi haki mwenyekiti wa Simba, haimpi haki wajumbe wa Simba, haimpi haki kilabu ya Simba. Inampa haki Mo Dewji. Umeelewa vizuri? Maana yake hawataki kuuliza hawa. Kuna neno hapa la Mo limeandikwa kwenye jezi.
Waje?
Umeelewa vizuri? Waulize wanapokea shilingi ngapi? Mo sabuni, sijui nini. Wanapokea shilingi ngapi? Umeelewa vizuri eh? Sasa kuna vitu vingi inabidi uviulize. Yule anatangaza pale bure. Sasa hawa kina Mangungu wakikomaa ndio wanaonekana nini, wanatoboa mtumbwi. Haya ndio waliulizaga Nkwabi haya kwamba bwana, sisi inakuwaje ambayo wewe ni mwekezaji na sisi ndio wenye klabu, ndio nataka vitu vingine hivi unatangaza bure, tunakuwaje hapa tukae mezani? Mo akaibuka kuna jahazi moja, mtu anachukua msumari anatoboa ili tuzame. Nkwabi akafanyaje? Akajiuzulu, akajingatua. Umeelewa vizuri? Leo hivi huyu Mangungu akioji ndo hana sauti, anabamizwa. Yaani anabamizwa vipi? Anaambiwa kapewa bilioni 3. Umeelewa? Wakati hajatoa bilioni 3. Nimetoa bilioni 2, wakati hajatoa bilioni 2. Umeelewa? Propaganda. Simba kuna safari. Kuna safari Mo ya kwenda Simba kwenda wapi? Ya kwenda wanaenda nani? Kambi msimu uliopita waliokosa kombe. Umeelewa vizuri eh? Walienda kambi. Walienda kumwambia Mo akagoma kutoa hela, akakopesha. Akaambia nataka CEO wenu hapa aje. Akaenda CEO. Umeelewa vizuri? Hawa watu hawajui Simba. Hawa Simba Ruwala hawajui.
Kwa hiyo maana safari bosi mwenyewe alikataa kutoa hela, akabidi akawakopesha.
Akawakopesha. Umeelewa vizuri eh? Wale wakaandikishiana. Mo Simba anaidai hela ndefu. Ndio mjadala uliokuwepo pale. Mo kila hela anayotoa, usione anatoa bure au anatangaza bure. Lakini ukirudi ndani kwenye makaratasi anakopesha. Anakopesha ili wana Simba walijui. Wao wamekaa tu wanaongopewa na waandishi wa habari. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo sasa tunaenda katika upande mwingine. Walirudi wakaja ile hii hapa taasisi ya uwekezaji nani wanahitaji hii?
Foundation na taasisi ya Mo.
Eh? Hii ya uwekezaji walivyokaenda akasema nani hapa inanikwamisha nani? Mo alisema kampuni taasisi gani mpaka naisahau hii. Ngoja nikikumbuka nitaitaja. Sawa eh? Nani sijui ile. Sijui nini? Sasa si nani?
Walioingia naye Yanga au
Hii taasisi ya uwekezaji inaitwaje hii? Alio karudishwa Mo hii. Alio kasema kwamba mimi wananikwamishwa serikalini. Aliwahi kusema serikali ndio inafanyaje?
kwa inamkwamisha.
Ndio inanikwamisha. Wao wakaibuka wakasema sasa tumkwamishi. Sawa? Yeye tulichomwambia akakifanya. Simba wamekuja tumewambia wakarekebisha kipengele hiki, kipengele hiki, kipengele hiki, kipengele hiki. Wakarekebishe. Waliambiwa hivyo ujue. Sawa?
Na wakasema ambayo thamani ya Simba iliyokuwepo kwenye nje ya makaratasi, yani iliyokuwepo nje inayotambulika, tofauti tulioletewa hapa mezani. Waliongea ujue. Sasa ila mashabiki wakutaka kuhoji. Kipindi kile ndio Mo wanampenda. Kila akiambiwa anasemaje kauli zao? Sisi kaweka bilioni 20, hajaweka, sisi tunachotaka ushindi. Kuna wakati ushindi unagoma kama ulivyogoma ile goli gongo tano hamsa. Umeelewa vizuri eh? Yaani kama ulivyogoma hivi ikawa gongo tano hamsa ndio umegoma. Sasa hivi watu wanafanyaje? Wanaandamana. Sawa eh? Sasa kuna wakati usiseme sisi kaweka hajaweka, sio mpira huo. Umeelewa? Sio mpira.
Sawa.
Itafika sehemu utakosa vitu ambavyo vya taasisi ya mpira inavyotakiwa. Usiende katika kauli hizo kwamba kaweka hajaweka, pale pale wangembana. Kaja Kingongala yule ikawa anasema, wakamwambia wakanzushia nini? Pikipiki. Huyu kakopa pikipiki kanyimwa. Umeelewa vizuri? Leo wanayaona. Leo wanayaona. Mo kawaongopea wana Simba sana. Ila wajielewi. Na sisi tunataka hivyo hivyo uongozi wao. Tunataka hivyo hivyo Mo waongopea hivyo hivyo. Umeelewa vizuri eh? Ili tuwatufue, ili kuwa yani hao kutukuta sisi kwenye taasisi yetu sisi Yanga Afrika kutukuta, yani kama unavyoona moto wa Jahannam, kiama, yani kiama, yani ile ambayo kiama hakijulikani lini kitakuja, ndio sisi Simba kutukuta katika mafanikio, kwa sababu hawana akili timamu mashabiki wao pamoja na viongozi wao hawatafakuri, kwa sababu hawataki kujua mbaya nani. Wao wamebaki kwenye mangungu tu, mangungu tu, mangungu tu. Sisi wenye akili zetu, mbona alikaa pale nani Msola, wakatuzushia Simba yule, Simba yule, Simba yule, nia yao atoke Msola. Umeelewa vizuri eh? Hili kwenye mabadiliko tusiende, kwa sababu akitoka mwenyekiti ilikuwa tena pale hakuna nini mabadiliko maana yake. Lakini wana Yanga tunajielewa, kuna watu walikuwa wanapapulishwa na kuna Yanga, wana Yanga tuliokuwa tunajielewa, tunajua kwamba tafasiri yao hawa wanataka huyo aondoke, alafu kwenye mabadiliko tutafanyaje? Tusiende tu.